Mi niseme kwanza yeye ni binadamu na aliongea makosa kabisa, kwa sababu huwezi ukaongea kitu kama hicho, na nafikiri ashaomba msamaha. Kama mshaona ameposti nani ya msamaha, alisema madirekta wamsamehe sana, maana ni
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Mambo vipi? Naitwa J4G255. Nipo location bwana, tunakuja kushuhudia dada JULLY TZ akiwa na shuti ngoma yake mpya bwana. Ni ngoma ya tatu katika ngoma ambazo alizofanya yeye kama yeye. Tunakwenda kupiga naye mastori kuweza kujua mengi zaidi, na tutakuja kusikia kipande cha nyimbo ambacho kitakuwa na ujumbe mkubwa sana na masauti ya ukweli ya uhakika kutoka hapa nyumbani. Bwana, mimi ni J4G255 nikiwa na Seldo HD HIGUAIN Media. Twende tumsikilize dada JULLY TZ. Mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Kinyonge sana.
Kawaida tu.
JULLY TZ. Hivi nini maana ya TZ hizi herufi mbili?
Maana ya TZ ni tuseme kwanza kirefu chake ni Tanzania. Na maana yake ni ile TZ ile Tanzania maana ni nchi.
Ni nchi. Sasa kwa nini sasa unakuwa unaitwa Jully Tanzania? Ndio jina lako la pili au?
Hamna, nimezaliwa Tanzania na naishi Tanzania, ndio maana nimeandika vile, ndio maana nimeweka TZ.
Ah, lakini wewe si Mtanzania.
Mimi ni Mkongo.
Wewe ni Mkongo. Kwa nini usiti pale Jully DRC?
Haipendezi maana siwezi nikasema haipendezi. Ni vile tu siishi DRC, naishi TZ.
Unaishi
Mimi ni TZ, niko TZ, nimezaliwa TZ. Ndio maana nimeweka vile.
JULLY TZ. JULLY TZ, nyimbo zako mbili umerekodia hapa nyumbani na hii hapa umerekodia wapi?
Hii hapa ambayo naiandaa nimerekodia Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Tuambie utofauti ambao umeona wewe kati ya maproducer wa hapa kambini na maproducer wa hapa Dar es Salaam, utofauti ni upi kwako wewe?
Hakuna utofauti.
Hakuna tofauti. Na nyimbo zako unazisikiaje? Zote zipo na sound sawa?
Zipo na sound sawa.
Hakuna utofauti utoko sawa?
Hakuna.
Haya bana, chana hiyo. JULLY TZ, ngoma ya kwanza umeshuti na tuambie changamoto uliziona ni zipi mpaka sasa hivi ngoma ya tatu hii ambayo uko location, lakini unakuwa sasa kinyonge zaidi. Tuelewe shida nini? Labda changamoto unazopitia location ambako unafanya wewe unakuwa kinyonge ni ipi zaidi?
Hamna, ngoma ya kwanza sijaona changamoto, hata hii sijaona changamoto, ni vile tu ndo watu wanakuaga, unaanza asubuhi, tulianza asubuhi. Kadri ya vile jinsi mida inavyoenda na sijui jua hivi njaa huko kwenye location ya huwa inasumbua huko, mwisho mwisho unakuja kuchoka choka, lakini Mungu anasaidia tunakuja kumaliza vizuri.
Ngoma yako ambayo umeshuti Dar es Salaam na ngoma ambayo umekuja kushuti hapa na director Seldo, hebu tuambie umeona alikusumbua nani na kazi ukija kuiona hapa unasema da, kazi ambayo alifanya nyingi sana ni nani kati ya wa director wawili?
Hapa ndo amefanya kazi nyingi sana kuliko kule Dar es Salaam.
Oh, kwa hiyo Dar es Salaam kule ulikuwa wanapitia pitia. Sawa bana. Afadhali ambao unasema hapa, tunataka tusikie kwanza kabla tujaendelea na mastori mengi, tuweze kujua tuweze kusikia ujumbe ambao ulioandalia watu kwenye nyimbo yako ambao unakuja kurekodi kwa siku ya leo. Tusikie kipande kimoja, tunataka uimbe live watu waweze kusikia masauti na maladha ya muziki hapa nyumbani. Baada ya hapo tuweze kuendelea na mastori mengine.
Nimbe.
Yeah.
Dhahabu na fedha haziniokoi, hazina mali, haziponyi roho, lakini kwa damu ya Yesu Mwokozi nimenunuliwa nipate uhuru. Nimekombozwa pasipo mali, kwa neema nimeokoka, kwa bei kali, kwa damu yake alilipa deni langu, deni langu.
Deni lako limelipwa bwana. Nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Nyimbo ya kwanza usichoke kusubiri.
Usichoke kusubiri. Nyimbo ya pili?
Nimerudi tena.
Umerudi tena. Nyimbo ya tatu?
Nifundishe kukupenda, kukujali.
Nyimbo ya kwanza usichoke kusubiri. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unasubiri wewe kama JULLY TZ?
Nilikuwa ninasubiri sana kuwa mwana gospel. Nijulikane kuwa mimi ni mwimbaji, nisiwe mwimbaji wa kanisani tu.
Na baada ya kuimba nyimbo yako ya kwanza ukajulikana, ukawa mwana gospel, ukatoka kanisani, ukaja kutoa nyimbo ya pili Usichoke Kusubiri. Ni kipi ambacho kilikugusa zaidi na kufanya idea kama hii ambayo ulikuja kutoa nyimbo ya pili ya Usichoke Kusubiri?
Sijaelewa.
Ni kitu gani ambacho kilikugusa wewe mpaka ukaamua kutengeneza nyimbo yako ya pili Usichoke Kusubiri? Unarudi tena. Ni kitu gani? Maana yake ulipotea kwenye game au kuna kitu ambacho kilikusibu mpaka kufanya kukaa kimya zaidi mpaka ukaja kutoa idea ya Usichoke Kusubiri?
Nani, kuna changamoto ambayo ilijitokezaga kwenye chaneli yangu. Kwa chaneli yangu ilifutwa kule YouTube, tayari nilikuwa nishatoa huo wimbo Usichoke Kusubiri na ulikuwa ushaenda vizuri sana. Kwa hiyo ikatokea changamoto nani, akaunti ikaibiwa, ikafutika kule YouTube. Kwa ndo maana nimeanza na huo wimbo Nimerudi Tena ili watu waelewe na wajue nimerudi tena kwenye muziki, sikukata tamaa.
Yaani baada ya channel yako kuibiwa ukawa mtu ambaye haujulikani uko wapi. Baada ya hapo ukaja ukatulia, channel yako ikawa vizuri, ukaamua kupiga nyimbo mpya ambayo inaitwa Usichoke Kusubiri. Umerudi tena, ukapiga tena, umerudi tena. Na mapokezi ya Umerudi Tena na Usichoke Kusubiri, wewe kama ambao unaona yanaendaje? Na ipi ambayo imepokelewa zaidi kuliko nyingine?
Nashukuru Mungu nimerudi tena, imepokelewa zaidi kuliko Usichoke Kusubiri. Yeah.
Nimerudi tena kwa sababu nimerudi tena, simekuja kuzindua ile channel ambayo ulikuwa nayo ya hii ambayo umefungua mara ya pili, imepokelewa vizuri sana audio na video yote.
Ndio.
Baada ya hapo ukakaa kimya, ukaja kutoa hii nyimbo ambayo tuko nayo. Inaitwa pale nyimbo ambayo
Nifundishe kukupenda, kukujali.
ni nani huyo ambaye unamwambia akufundishe kupenda na kujali?
Mungu.
Mungu. Ni kitu gani ambacho kimekugusa Jully TZ mpaka ukafika hatua ya kusema Mungu akufundishe kukupenda na kukujali?
Cha kwanza mimi namtumikia Mungu na sitaki kutoka kwenye misingi yake. Kwa ndo maana namwambia nifundishe kumpenda, kumjali, maana sitaki nitoke kwa Mungu wangu.
Lakini ametuambia katika maandiko, pendeni nyinyi kwa nyinyi. Mpende kwanza jirani yako kama unapenda nafsi yako. Wewe na majirani vipi? Au na director zako au mnapendana kweli au?
Sinaga kinyongo na mtu.
Hawana kinyongo na mtu.
Mi kila mtu nakuwaga simple sana kwa kila mtu.
Kwa hiyo wewe kila mtu anawaga simple. Kwa hiyo madirector mnawaga simple, ukikubali anakupenda tu mnakwenda tu kivile.
Kupendana si ndo vizuri. Chuki haifai.
Bwana Jully TZ anakuambia kuwa kupendana ndio vizuri, chuki haifai. Na madirector wake tuwaga nao vizuri, wanakuwa wanapita humo humo upendo. Jully TZ, hivi tuambie, baada ya hapa kuna kazi gani ambayo unaandalia watu au kuna kitu ambacho utakwambia watu waweze kusubiria kwa hamu?
Wasubiri kwa hamu sana kwa sababu kutoka huu wimbo kuna nyimbo nyingine ambayo nimeuandaa hivi soon tu nao tutaweza kwenda kuachia.
Na hizi nyimbo unatunga mwenyewe au kuna mtu ambaye anakuwa anakutungia nyimbo zako?
Hizi nyimbo naweza nikasema natunga mwenyewe ila wasaidizi hawakosagi. Kuna msaidizi ambaye nikimuomba nisaidie huwa anakuja kunisaidia.
Kama nani ambaye anapenda kuja kusaidia sana wewe?
Niseme kuna binamu yangu mmoja kule huwa ananisaidia zaidi sana, lakini huwa watu hawakosagi kuomba ushauri. Unaweza kaandaa kitu chako unaomba ushauri na unapewa idea au idea unazitoa mwenyewe.
Yale maneno ambayo anakuwa anasema kuwa waimbaji wa gospel hapa nyumbani wanakuwa wanaandikiwa nyimbo, inakuwa na kweli ndani yake?
Ukweli upo kwa sababu kuna mwimbaji ambaye anajua kuimba tu lakini hajui kutunga wimbo. Maana kila mtu na kipaji chake.
Lakini kwa Jully,
Kwa Jully mimi kusaidiwa na naweza kusaidiwa na pia naweza kujiandalia wimbo mimi peke yangu.
nyimbo gani ambayo ushajiandalia peke yako na ukasema hii hapa sitaki usaidizi na iachia mimi kama mimi?
Kuna nyimbo hapo ambazo hazijatoka.
Zipo nyingi.
Nyimbo mbili.
Wanasema kuwa Jully anakuwa anaimba nyimbo ambazo zinakuwa kidogo na historia ya kugusa mtu wa huruma sana. Hii hali ya huruma ni hali yako ambayo ulijengea wewe au ni maisha yako ambayo unakuwa unaishi nyumbani, unakuwa nyimbo zako zote zinakuwa zinakwenda kweli za injili, lakini zinakuwa naenda kihuruma zaidi.
Naweza nikasema ni hali mtu mwenyewe, wewe mwenyewe ukiniona mimi hali yangu yenyewe Ni ya huruma huruma. Kwa hata kama naweza nikatoa wimbo wa vibe kubwa sana, lakini nimeona kwanza kwa kipindi hichi niende kwanza na huo nani.
Bana, tutarajie lini hao, tutarajie muda gani ambacho Jully TZ ambaye atakuja kuachia collab na wasanii wa nyimbo za dunia kama vile tulivyoona wasanii wa hapa nyumbani OBO alimshirikisha yule dada yule, wakaimba naye nyimbo yake pale. Achana na hivyo, Nyagoman pia akashirikishwa kwenye na mtu wa gospel. Achana na hiyo, hapa tumekuja kuona Bellamy ameshirikishwa pia na msanii hapa wa gospel Fiston Acumbo. Kwako wewe tutarajie lini?
Mimi bado sana. Bado mimi natarajia sana kufanya collab na waimbaji wenzangu wa gospel. Huko wa kidunia sijakuwepo sana.
Lakini unajua ukifanya nyimbo na watu wa dunia inakuwa ina viral sana, afu pia inakuwa inapeleka ujumbe kwa uharaka zaidi, kwa sababu unakuta watu ambao wanakuwa wanafuatilia yule msanii wa kidunia wanakuwa wanapenda, wanafuatilia na nyimbo yako pia wanafuatilia na kazi ambazo ulizofanya. Hawaoni hichi kitakuletea matunda mazuri kwenye channel yako?
Tunatafuta kwanza utukufu wa Mungu, sio kutafuta kwanza nani ndo kufanyaje?
Umaarufu.
Umaarufu. Yani natafuta kwanza nani Mungu kwanza. Mungu kwanza ndo anaongea.
Utukufu wa Mungu singefanya hata kanisani, lakini huku unakuja lazima umaarufu uwepo na utukufu uwepo, kwa sababu unaimba nyimbo za Injili. Hata ile nyimbo utamshirikisha Nyagomana au kumshirikisha Follow Bugatti, itakuwa ni nyimbo pia ya Injili. Haitakuwa eti so kwa sababu unamshirikisha nyimbo unakwenda kupiga eti sijui nakupenda nakuhitaji wewe wangu wa maisha, halasha. Itakuwa ni nyimbo ya gospel vile vile, kama sio wasanii wenzako wanapita hapo wanapiga wote ni gospel.
Ni vizuri, sijakataa, ila mpango sijaona.
Haujanao. Tutarajie nini? Tutarajie msanii yupi ambao utaanza naye kwenye nyimbo za gospel hapa nyumbani?
Mi sisemi, siwezi nikasema natarajia, ila navyopenda mimi na navyofikiria mimi kufanya collab na Ivete.
Ivete. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka uamue kwanza collab yako ya kwanza na watu wa gospel kwanza na Ivete? Mbona hujaanza na Fiston?
Ivete ni mwimbaji mkubwa, pia ni mwimbaji wa kike. Siwezi nikaanza kwanza collab na mwimbaji wa kiume, na mimi ni wa kike kwanza, inabidi nianze na wa kike kwanza.
Oh. Aya, asante bwana kwa muda wako. Labda neno moja kwa watu ambao wanafuatilia nyimbo zako na pia ambao wanafuatilia HIGUAIN Media kwa siku ya leo.
Niseme nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia naomba support yao kubwa sana kwangu, wazidi kunisupport. Kwa sababu wao wakinisupport ndo nguvu yangu itakuja yani kwa kasi, ili niweze kutoa nyimbo kubwa, nyimbo zaidi ya hapa, yani nyimbo nzuri nzuri.
Labda turudie swali moja hapo ambalo linatend sana sasa hivi kwenye mtandao. Kwako wewe ulifanya kazi nyingi sana na umefanya kazi nje kuja kufanya kazi hapa. Lakini kuna kauli ambayo mwalimu wako alikuja akaongea kwenye mtandao na akasema kuwa hakuna madirector wa gospel hapa nyumbani, bali wanaipachika pachika, yani wanaongahonga tu ile mradi kinitokee. Wewe kwako inekaje hiyo?
Mimi niseme kwanza yeye ni binadamu na aliongea makosa kabisa, kwa sababu huwezi ukaongea kitu kama hicho, na nafikiri ashaomba msamaha. Kama mshaona ameposti nani ya msamaha, alisema madirector wamsamehe sana, maana ni mwanadamu.
Honi hapo itakuja kupotezea muda, kwa sababu hata akiomba msamaha itakuja kupotezea kazi yenu na nguvu kazi ambayo mlikuwa nayo toka zamani. Kwa sababu ya nini? Ukiangalia pia wachezaji wa Cameroon so Morocco walisema kuwa wenyewe sio Waafrika. Baadaye hapo wakaomba msamaha wakaenda kucheza na France, lakini wakapoteza mechi. Kwa yeye mwalimu kama mwalimu ambaye anawafundisha nyie wanafunzi wake, afu anaongea kitu kama na hicho, haoni kama anawaharibia soko? Japokuwa ashaomba msamaha, lakini kuna watu wengine madirector wana moyo mgumu kama Tolo Pro, ZHD wapo, na kuna mwingine hapo yeye alikuwa mkorofi kweli mwanzo mwisho. Haoni kama atakuja kosa nafasi akitafanya kazi hapa nyumbani?
Mimi siwezi nikaongea zaidi sana kuhusu hiyo swala, maana siwezi nikaingilia sana huko.
Lakini si mwalimu wako?
Ndio ni mwalimu wangu, lakini kile kitu amekiongea peke yake inabidi mkamfuate mmwambie. Na kama tena
Hajaongea peke yake, alikuwa akiwaambia nyie wana gospel, akiwaambia kuwa hapa nyumbani hakuna. Angekuwa si peke yake ingekuwa labda iko, lakini ilikuwa ni kikao cha wana gospel wote. Labda wewe ulikuwa haupo, lakini ilikuwa wenzako wote walikuwepo na wewe ulikuwa huko nje. Unasikia na clip umeziona. Laiti ingekuwa haupo Ungekuwepo hapa nyumbani na wewe ungekuwa kwenye kikao kile. Kwa hiyo alikuwa anawashauria nyie. Sasa nyie mama mmepokea nyie, tunataka tuwasikilie na nyie.
Mimi nilikuwa sipo.
Lakini umeona
Ndio maana sitaki kuingilia sana huko mimi, ila nimwombe tu msamaha na nadhani ashaomba msamaha peke yake.
mwalimu wako ashakwambia.
Kwa hiyo akishindwa kumsamehe dhambi ni kwao.
Kwa hiyo umeona amekosea wapi mpaka naomba msamaha?
Kwanza nianze kusema mwenyewe alianza kuomba msamaha, ina maana alijua amekosea kuongea hivyo, sijui madirector. Eti sijui kuna madirector sijui nini. Aliomba msamaha, alijua ameongea makosa. Na ndio maana alikuja mbele zao akaomba msamaha kwa wamsamehe, maana aliteleza.
Aliteleza. Mdomo hauna ulimi. Ulimi hauna mdomo. Ah, umeona?
Ufupa una.
Hapana. Mwalimu wake anakuambia kuwa mdomo umeteleza, ulimi hauna mfupa. Waswahili hapa nyumbani wanakuambia ulimi haunaga mnofu. Bwana, asante kwa muda wako, sina mengi ya zaidi. Umeshamsikia JULLY TZ alivyoongea na kumtetea mwalimu wake, lakini kikubwa tu ni kuambia madirector wasichukulie hivyo. Na watu wa gospel wanakuwa wanajifunza kitu kimoja, ni kwamba mazingira ya hapa ambayo tupo sio sahihi sana. Usimlaumu director kwa sababu nikija kuambia wewe kama sijui mtu mwimbaji, manager, nikwambia kwa video yako wewe inatakiwa tuende Dar es Salaam, wa kwanza kulalamika ni wewe. Unakuja na shilingi 2000, 30,000 mpaka laki, unataka tufanye video, alafu video yako unataka iwe kali zaidi kama Diamond. Hivyo kweli zimo wewe? Tumia akili bro. Ukitaka kuwekeza wekeza kama unawekeza kweli. Sawa, andaa nyimbo yako, tia bilioni 6 kwa director akufanyie kazi, uone kazi. Usidharau, hapa kuna kazi kubwa. Wasanii wakubwa wanakubali kazi za muone kata kama nani. Kwa hiyo ndio hivyo brother, mimi sina mengi la kuongea. Asante kwa muda wako. Hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G255. Bana, tukutane muda mwingine kama na huu. Tulikuwa location tunakuja kubonga na JULLY TZ. Bana, hii hapa ni HIGUAIN Media, niko na Seldo GD na kikosi cha nguvu kasi cha naweza kusema kuwa wapo wengi, nikianza kuwataja saa hizi mpaka kesho. Bana, asante kwa muda.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.